Lakini bahati nzuri nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wote wa wilaya ya Mjini kujitokeza katika ratiba zetu zote za sherehe ya Mapinduzi ambazo zitaanzia kesho katika uwekaji wa jiwe la msingi wa Terminal Bus Station iliyokuwepo Malindi, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hivyo ndugu zetu wananchi wote wa wilaya ya Mjini, kesho pia tutakuwa katika viwanja vya Malindi tukiendeleza ratiba baada ya kuifungua leo kwa shughuli hizi za usafi. Kwa hivyo ni muhimu wananchi kujitokeza. Na bahati nzuri katika wilaya yetu ya Mjini, miradi yote tuliyokuwa nayo katika wilaya ya Mjini isipokuwa mradi mmoja wa uwekaji wa jiwe la msingi wa skuli ya Chumbuni, lakini miradi mingine yote iliyobaki tumebahatika kupata wageni rasmi, viongozi wakuu wa nchi ambao watakuja kwenye matukio mbalimbali. Kwa hivyo wananchi ni watanabahishe uwepo wao kwa wingi kabisa katika maeneo yote hayo tutakayoyafungua. Bahati njema wilaya yetu tutafungua hospitali ya Lumumba ambayo tunategemea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atakuja kama mgeni rasmi. Kuna maeneo tutakuwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa. Yako maeneo tutakuwa na Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto. Yako maeneo tutakuwa na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Yako maeneo tutakuwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambayo hayo ndio ni mengi zaidi. Kwa hiyo wilaya yetu imepata upendeleo mkubwa sana wa miradi yake yote kuhudhuriwa na wageni rasmi, viongozi wakuu wa nchi. Hivyo ni wajibu wetu kuwaonyesha upendo, wingi na shamra shamra pamoja na mambo yote mengine ambayo tunategemea yatakuwepo katika shughuli hizo. Tumejipanga kufanya shughuli hizo kwa umahiri wa hali ya juu, tukishirikiana na wananchi, tukishirikiana na vyombo mbalimbali, tukishirikiana na wanasiasa kutoka katika vyama mbalimbali, kwa sababu maendeleo hayana chama. Kwa hivyo niwaombe tu wananchi ushiriki wenu katika miradi mbalimbali. Leo tumefungua na baada ya leo ratiba itaendelea kuanzia kesho mpaka itakapofika tarehe 13 mwezi Januari, ambapo tutamalizia na fainali ya Kombe la Mapinduzi pale uwanja wa Amani. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa, lakini baadaye tutaita waandishi wa habari ili tutoe taarifa rasmi na ratiba yote kwa ujumla. Lakini kwa muktadha wa siku ya leo na muda huu tuliokuwa nao, turidhike tu kwamba kazi tuliopewa katika wilaya ya Mjini ni kubwa, waheshimiwa watakaokuja ni wakubwa. Kwa hivyo hatukuletewa hawa watu kwa bahati mbaya. Imeonekana labda mjini shamra shamra zao na harakati zao na miradi ukubwa wake, wangepaswa viongozi wakuu kuja katika kuizindua miradi hiyo na kuiwekea mawe ya msingi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na kwa niaba ya Mheshimiwa waziri wetu wa idara maalum na vikosi vya SMZ. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana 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 kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya leo. Kwa hakika mwelekeo ni mzuri, mji wetu unakoelekea siko ulikotoka. Tunaendelea kuimarisha usafi, kuimarisha uimara wa bustani zetu na mambo mengine kama hayo. Niwashukuru sana mkurugenzi, nikushukuru sana mstahiki meya, nikushukuru sana mkurugenzi wa ZEMA, nikushukuru sana naibu meya, nikushukuru sana waheshimiwa madiwani yote, niwashukuru waheshimiwa masheha, wafanyakazi wote wa manispaa na wale wa wilaya ya Mjini, vikundi mbalimbali vilivyotuunga mkono. Baada ya kuwasema haya, asanteni sana kwa kunisikiliza.